Wax ka qabashada dhibaatooyinka biyaha ee joogtada ah iyo dib u habeynta waaxda dalxiiska ayaa ka mid ah 10-ka shaqo oo muhiim ah oo soo socda. Gafanaha Kilifi, Gideon Mung'aro, ayaa ballan qaaday inuu mudnaan sii doono marka uu xilka la wareegay Khamiistii. Master Mung'aro ayaa sheegay inuu isticmaali doono ilaha dhaqaale iyo kowntiga, sidoo kale uu dhaqaale ka ururin doono hay'adaha horumarinta si loo xoojiyo in guri kasta oo ka tirsan kowntiga uu helo biyo nadiif ah muddo 5 sano gudahood ah. Isla markaana wuxuu sheegay in maamulkiisu uu xidhiir la samayn doono maalgashiyada dowladda qaranka iyo beesha caalamka si loo sameeyo suuqgeyn adag oo looga gol leeyahay dib u habeynta iyo dalxiiska gudaha caalamiga iyo shirarka.
Nimesema kwanza tutakuwa na uwazi na uharaka wa kutimiza miradi yote ambayo inastahili kufanywa katika kaunti yetu. Tumekubaliana japokuwa kaunti inafanya miradi ya elimu za shule za chekechea, lakini tutaboresha miundo misingi ya shule hizo na tushirikiane na viongozi wengine wa bunge la kitaifa, hata kama bado wana changamoto ya zile fedha za huduma ya maendeleo ya eneo za ubunge. Mambo ya afya, serikali yangu imesema tutafanya kila juhudi kama nilivyoahidi wakati wa kampeni kuhakikisha kwamba watu wa Kilifi wanapata afya bora na wanaipata kwa haraka na kwa urahisi, ili kila mwana Kilifi aweze kuwa na matibabu mema na afya njema, ili watusaidie kujenga Kilifi. Swala kubwa ambalo tulizungumzia katika kampeni hii ni masuala ya maji masafi kwa watu wote wa Kilifi. Nataka kuhakikishia kwamba ajenda hii sikuisema tu wakati wa kampeni, lakini tutawekeza pesa za kutosha kama kaunti, tutatafuta wafadhili ili tuhakikishe miaka 5 ijayo janga la maji na matatizo ya maji ya Kilifi imekuwa historia. Mambo ya utalii na utamaduni wetu, tumesema tutashirikiana na wafadhili na wawekezaji katika kaunti hii na wafadhili wa kitaifa ili tuweze kurudisha hadhi na utalii wetu hapa Kilifi County. Tutaenda nje kwa masoko ya nje kuuza utalii ili turudishe tena mambo ya utalii katika kaunti yetu kupitia wageni wa hapa hapa nchini, wageni wa nje na hata wageni wanaokuja kwa mikutano katika kaunti yetu ya Kilifi. Mambo ya biashara, kazi na uvumbuzi na ama kuwezesha vijana na wakina mama kuweza kufanya biashara katika kaunti hii. Tumesema tutajaribu tuweze kupanua nafasi ili watu wetu waweze kupata ajira na biashara kupitia uchumi samawati, mambo ya madini, mambo ya miundo misingi, utalii na mahoteli yetu ambayo pia ndio uchumi mkubwa katika kaunti hii. Tunawaahidi kuwa na kaunti ya uwazi, kaunti itakayokuwa inaajibika, na mtakuwa na fursa ya kuweza kuja ofisi ya kaunti kuona gavana bila masharti mengi. Tutaunda serikali ya jumuiya ili kuhakikisha kwamba tunawatumikia watu wa Kilifi.
I want to declare here and now that we will not let you down. We will keep our word and honor each and every one for the pledge we made to you. At a personal level, as a daughter of this great county, I have more reasons to thank you for helping shatter certain lingering myths about Gender and leadership in this part of the world. You demonstrated your firm belief that quality leadership is not based solely on consideration such as gender, but character, intellect, and commitment.
Kitu ambacho nataka niwaahidi wakazi wa Kilifi na ile serikali inakuja ya ndugu yangu Gideon Mung'aro, hakutakuwa kamwe wakati mnahitaji for purposes of settling down and giving proper services to the people. If you need anything from the outgoing team, they'll be available to show you the way. Hatuwezi kuacha jangwani na tupotee, because the handing over is a process. The handing over is a process.